Matokeo yatakayotokana na haya. Matokeo haya makusudi yetu nini? Faida. Iwapo mtu atadumu na haya, faida atakayepata kwenye sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni faida za kiroho. Kama tulivyosema sehemu ya kwanza kwenye wiki ya kwanza, kusafisha mioyo yetu. Faida ya kwanza utakayopata wewe itakuwa na sehemu mbili. Moyo utakuwa laini kiasi kwamba hata mtu akikuhofisha hujaswali rakaa mbili za baadia au kablia, utakumbuka ya kwamba nimekosa kheri, machozi yanaweza kukutoka. Itakachokuzalisha nini? Ni huu taratibu, moyo utalainika. Mbili, faida ya pili, kupenda ibada. Utakuwa na nafsi iliyezoea kwenye ibada, tutapenda ibada. Hii ni faida ya kwanza kwenye roho. Faida ya pili kwenye kiakili, akili zetu. Kwenye akili utapata faida kuu mbili pia. Utulivu wa akili. Akili zetu zitatulia. Kuona ya kwamba bwana, nisipokuwa na hichi na mimi nitakuonekana mshamba, akili itatulia kwamba bwana, hivi vitu vyote mwezeshaji ni Allah. Akili yako itakuwa imebaki kwenye target ya akhera. Lakini mbili, kupungua kwa wasiwasi. Utapunguza wasiwasi kwenye akili yako. Hata itafikia hatua unaweza ukawa una deni liko mbele yako na siku za kulipa hilo deni lako zimekaribia, akili yako itakuwa imetulia, hautokuwa na wasiwasi ya kwamba anayelipa sio mimi, anayelipa ni Allah. Wewe mpelekee Allah haya maombi. Allah, tarehe 30 inadaiwa kodi ya nyumba, mpaka hivi sasa shilingi 100 sina mfukoni, anayelipa hii kodi ni wewe, naomba hii kodi ili nikamlipe mwenye nyumba. Unaweza ukaipewa. Huwa anatoleaga mfano, sisi, mimi nakaa maeneo ya Tandika. Sisi Tandika kuna mtu mmoja ni sehemu ya watu wa tablighi, anaitwa Madua. Kwa nini anaitwa Madua? Yaani kitu kinachomtatulia yeye matatizo yake yote ni dua. Yaani hata kama nyumbani kwake kapigiwa simu na mke wake, bwana hela ya chumvi, hataangalia mfuko wake, yeye atakwenda Allah, nyumbani inahitajika hela ya chumvi, kwa hiyo naomba hela nipeleke nyumbani. Akitoka kwenye mlango wa msikiti anapata hiyo hela anayotaka mwenyewe. Ndio maana akaitwa Madua. Na wako wengi watu wa aina hii. Kuna mwingine msikitini kwetu, mimi ni miongoni mwa maimamu wenzangu Sheikh Suleiman Tabata. Kuna mtu kwenye kama miezi mitatu yeye aliamua kufanyia mazoezi faida za kutoa sadaka. Siku moja aliamua, ametoka nyumbani kwake amekuja msikitini kwetu, mfukoni kwake ana shilingi 4,000 basi. Hii 2,000 alikuwa ameipangia kula, lakini 2,000 nyingine ilikuwa poketimani, ukiacha na hela ya nauli ya kurudi nyumbani kwake. Amefika msikitini akamkuta mwanamama mmoja kakaa msikitini pale. Mama na mama huyu kazi yake ilikuwa ni kulokota hizi chupa na kwenda kuuza. Kachoka na kazi yake, jua kali la Dar es Salaam. Kaja kukaa kwenye kibambaza cha msikiti anasubiria jua lipungue ili aendelee na utaratibu wake. Alipomwangalia akakumbuka, hii mimi 2,000 yangu haina kazi. Akaamua kumuita yule mama, mama njoo. Akaona huu mchezo mimi mnafanyika na uona kwa macho yangu, sio kusimuliwa. Akaona kumuita, umri aliyekuwa naye huyu mama ni kama bibi yake, sio mama yake, kama bibi yake. Umri wangu mimi nimsumbue aje achukue 2,000 hii. Akanyanyuka yeye mwenyewe akampelekea. Yalipita masaa haya matatu, fanya hivi, shilingi 1 Allah analipa 10. Shilingi 100 Allah anakulipa shilingi ngapi? Ukipeleka kwenye 10, 1,000. Ukitoa 1,000 unalipa 1,000 ngapi? Huyu kampa 2,000 atakiwa apate shilingi ngapi? Ndani ya masaa matatu akapewa shilingi 20,000 bila ya kuiomba.
Akaja mtu, bwana vipi, umeshakula? Chakula alichoagiza akalipiwa, alafu akapewa, shika na hii bwana, utafanya mambo mengine. Hakujua ilikotoka. Anakuja kuniuliza, Imamu, hichi kimetokea wapi? Mwambia hichi kimetokea kwenye ile sadaka ya yule mama. Kesho yake akarudia tena, alitoa shilingi 2000 mara tatu sawa shilingi ngapi? 6,000. Alipewa 6,000 mara 10. Ni shilingi ngapi? Pale pale msikitini. Nikamwambia wewe usio unaniambia mimi, utaniingizia kwenye tamaa. Utaratibu wetu, turudi kwenye pointi yetu. Ukidumu akili itatulia, hutotegemea haya makorokoro, utakuwa unategemea matendo yako. Kwa sababu gani? Akili yako itakuwa imetarget kwenye matendo. Lakini faida namba 3, kimaadili, utakuwa na nidhamu. Utakuwa na nidhamu kwa sababu gani? Umeweza kutegemea wewe kwenye mfumo uliojiwekea, ukaulinda na kuutekeleza. Nidhamu hii ndio itakayo kupelekea kwenye mafanikio yako wewe kwenye mambo mengine. Nidhamu. Lakini namba 2, uaminifu. Allah atakutengenezea uaminifu iwapo umeweza kujisimamia mwenyewe. Hata ukakabidhiwa amana ya mtu utaweza kuisimamia. Kwa sababu gani? Umeweza kujisimamia mwenyewe, hata cha mtu utakiogopa, utakisimamia. Nini? Ni utaratibu uliyejitengenezea wewe wa kujitunza. Usipojitunza hakuna atakaye kutunza wewe. Lakini namba 4, kijamii. Jamii inayokuzunguka utakapotekeleza huu utaratibu itakuangaliaje? Moja, heshima. Watu wote watakuheshimu. Kuna hadithi ziko nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo kuna moja Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah akimpenda mja wake anamtangazia mkuu wa malaika Jibril alayhi salam ya kwamba fulani, mimi nampenda fulani, na wewe kama mimi nampenda fulani, na wewe pia unalazimika umpende. Lakini na huyu anahamisha majukumu kutoka kwa yeye mwenyewe, anawatangazia malaika wote ya kwamba ninyi fulani anapendwa na Allah, mkitaka na ninyi mpendwe na Allah, mpendeni fulani. Sasa malaika wakikupenda, kipi kitakachokutoroka wewe? Hii utaipata kwenye nini? Heshima. Allah atawatangazia viumbe wake wote ya kwamba huyu ni katika watu wema, anapaswa aheshimiwe. Watu watakuheshimu. Ndio maana Mtume kabla ya alikuwa anaitwa As-Sadiqul Amin. Nini? Ni ile nidhamu aliyekuwa naye yeye, aliyetengenezwa na Allah mpaka akawa anapendwa na wale wasiyempenda. Lakini namba 2 kijamii, kuaminika. Watu watakuamini. Watu watakuamini. Ukiona unakwenda sehemu mtu unamuomba akukopeshe, mtu anaguna kukukopesha. Anajua nidhamu ya huyu sio mlipaji, tutakuja kusumbuana. Atakukatalia, sio yeye, ni Allah anamwambia huyu hafai, asikopeshwe. Hakopesheki. Kwa sababu gani? Hana nidhamu ya kulipa. Unaweza kwamba fulani bwana bakhili sana, nimemkopa jana kakataa kunikopesha. Usimwangalie huyu, mwangalie mwenye huyu. Hii ni faida ya 4. Faida namba 5, kifamilia. Familia tulizokuwa nazo, faida unapata mbili. Moja, amani nyumbani. Nyumbani kwako patakuwa na amani, migogoro itaisha, kwa sababu nyumba hii, iwapo mume atadumu kwenye hichi, mke akadumu kwenye hichi, tukatengeneza watoto akadumu kwenye hichi, hakuna atakaye kuwa na usumbufu kwa mwenzake. Haya mpaka tunatia na singe, tunatoa na akili na mambo mengine, tumeteleza kwenye utaratibu wa kujitunza wenyewe au utaratibu wa kuweza kujilea. Lakini namba 2, mfano bora kwa watoto. Sisi tutakuwa mfano bora kwa watoto. Ikifikia hatua tunamwambia mtoto swali na mtoto akawa mbishi kwenye swala, tusitembeze bakora kwenye huyu. Tujitathmini sisi. Je, sisi tulivyokuwa na umri kama huyu tulikuwa tunatekeleza ibada?
Kama tulikuwa tutekelezi, huyu lazima atafuata nyayo za baba. Al-irqu dasas. Vile vijinasaba huwa vinarithiwa. Mifano iko mingi, sina makusudio ya kuanza kukariri hiyo mifano. Siri ya mwisho, iwapo mtu atatekeleza haya, wasema moja, usiruhusu siku 30 ziwe mwisho. Iwapo umedumu na huu utaratibu, Ramadhani mfano, iwapo itatujenga tukawa kwenye kiwango fulani cha imani na matendo mema, isiwe ndio mwisho wa hayo matendo mema, tuongeze na kuyadumisha tuliyafanya. Lakini mbili, sema zifanye mwanzo wa maisha mapya. Hizi siku 30 tuzifanye ndio hatua ya pili kwenda kwenye maisha mapya yatakaye tudumisha, kwa sababu waliyehitajika kwenye Ramadhani hii sio Waislamu. Kanuni inasema hivi, kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni muumini. Allah amesema ya ayuhalladhina amanu, enye waumini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga. Maana yake nini? Wanayetakiwa kutekeleza ibada hii ni watu wenye sifa maalum. Hawa tunayekuja tunajazana msikitini, kisha Ramadhani tunaondoka, hawakuhusika, hao wamefuata mkumbo. Sasa tuwatengeneze kwenye kutumia programu kama hizi ili wabaki. Tusipofanya hivyo wakaondoka, hatolaumiwa huyu mwenye kusimamia msikiti mkamwita imamu, wala yule anaitwa ustadhi, wala yule anaitwa shekhe. Wewe majukumu yako kwenye dini ni yepi? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hivi, ahabul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, ibada bora inayopendwa na Allah tabaraka wa taala ni ile endelevu, hata kama itakuwa ndogo. Ndio maana tukaanza na programu namba 1 ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu na wiki ya nne. Ukizidumisha hizi, usiangalie yale mengine makubwa, dumu na hizi. Mtume anasema ahabbul a'mali ila Allah, ibada inayopendwa, matendo yanayopendwa mbele ya Allah, adwamuha, ni yale ya kudumu, yale endelevu, wa in qalla, hata kama yatakuwa ni machache. Dumisha haya machache, ndiyo yatakaye kutengeneza kwenda kwenye makubwa, na usiende kuyakimbilia yale makubwa, yatakudogesha wewe, utayaona haya madogo hayafai. Anza kidogo kidogo. Hadithi hii ina mambo mengi sana kwenye malezi. Moja, sema asili ya kauli hii katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo yanayopendwa mbele ya Allah, nenda chini. Katika riwaya nyingine Mtume asema, aliulizwa ni ipi au ni lipi tendo jema linalopendwa zaidi na Allah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala kwa wakati wake, as-salat ala waktiha, swala itakaye kuwa inaswaliwa ndani ya wakati wake ndiyo inayopendwa zaidi. Ndio maana tukaanza na programu ya wiki ya kwanza, swala 5 ndani ya muda. Ikidumishwa hii itakusaidia mimi na wewe. Lakini sehemu ya kwanza kwenye hadithi hii, kwenye mafuhumu ambayo utayatengeneza kwenye malezi ni haya yafuatayo. Mtume asema ahabu, maana yake nini? Linalopendwa zaidi, kitu kinachopendwa na Allah zaidi ni kile kidogo ambacho ni endelevu, au swala inayoswaliwa lakini ndani ya muda wake. Mbili, akasema al-a'malu, ikiwa na maana matendo au ibada. Lakini tatu, sema mbele ya Allah, maana yake nini? Mjumuiko wa chochote tutakachokifanya ni lazima kipelekwe mbele ya Allah kwa tathmini. Kama tutakifanya hakipendwi, maana yake hakina malipo mema. Kama tutakifanya kinapendwa, Maana yake matendo yake yatalipwa na Allah. Maana yake nini? Matendo yaliyo na daraja ya juu ya upendo mbele ya Allah ni yale machache endelevu au swala kwenye muda wake. Hii ni moja ya faida tunaipata kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye upande wa lugha. Lakini kwenye sheria maana yake, wanachuoni wa Kiislamu rahmatullahi alayhi kwenye kuifasiri hii wasema upendo wa Allah kwa mja wake unaashiria mambo yafuatayo. Ili Allah atupende mimi na wewe kwenye haya ambayo amesema matendo yanayopendwa, yakipendwa matendo maana yake nini? Atapendwa mtendaji, sio haya matendo. Huyu mtendaji ndio atakayependwa. Moja ni ridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Allah ataturidhia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatabiria masahaba kuwa wameridhiwa na Allah. Ndio maana Qur'an inasema radhiyallahu an waradhu an, Allah ameridhia na wao pia wameridhika yale waliyopewa na Allah. Maana yake nini? Sisi tukijibidisha kwenye kuyafanya yanayopendwa na Allah, Allah atayapenda tuliyafanya. Allah akiyapenda tunayafanya, atatupenda na sisi. Tukishapendwa na Allah tutaridhiwa kwenye yale tunayafanya. Faida tunaipata ya kwanza. Mbili, kukubaliwa kwa tendo. Matendo yetu hata kama yatakuwa madogo yatakubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nne au tatu, kupandishwa daraja. Kupandishwa daraja na Allah tabaraka wa taala. Nne, kuandikiwa thawabu nyingi. Kwa kitendo kikipendwa na Allah kitakuwa na moja katika hivi vitu vinne, au kitakuwa na yote manne: ridhaa ya Allah, kukubaliwa kwa matendo yetu, au kupandishwa daraja, kadhalika kuandikiwa thawabu nyingi. Haya ndiyo ambayo yaliyefichikana kwenye hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sehemu namba 2. Kwa nini sehemu namba 2? Namba 1 tumeshaanza nayo, ambayo kwenye hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Juu yake utasoma maneno ya Ibn Rajab rahmatullah, asema upendo wa Allah kwa mja wake ni dalili ya kufanikiwa kwake duniani na akhera. Ukipendwa na Allah umefanikiwa, lakini pia ukichukiwa na Allah umepata hasara.